Chifu Mulela Malaki. Marehemu ni shangazi mkwe. Na mimi ni sehemu ya wale wanafamilia. Marehemu alifariki siku ya Ijumaa mkoani Dar es Salaam, tukamsafirisha, tulimpokea hapa Jumamosi kama saa 2 usiku. Kwa sababu malengo yalikuwa tufanye mazishi siku hiyo ya Jumamosi, muda ulikuwa umeenda. Kwa hiyo tukapanga tufanye Jumapili, kwa hiyo tukaomba kibali kule kanisani. Jana Jumapili mchana tukawa tumefanya mazishi. Leo tukiwa na tunatoa mavazi kwa sababu tuliona hatuna sababu ya kupoteza muda mrefu ukilinganisha na wakati tulionao ni mgumu. Tuliona leo asubuhi tufanye zoezi hilo la kutoa mavazi kwa mujibu wa mila. Wakati tumemaliza kutoa yale mavazi, alikuja mama ambaye ni amfiwa, yeye ni wifi yake, akasema alikuwa akienda machinjioni, akakatisha ile njia makaburini. Alipofika amekuta watu wamejaa, ikabidi ashuhudie kwamba mbona watu wamejaa kwenye ile kaburi la wifi yangu. Ndio akakuta ile kaburi limefukuliwa. Yeah.
Je, katika kaburi ile kuna kitu chochote kilichofanyika? Amefanyiwa marehemu kitu chochote?
Sina jibu sahihi, lakini tulivyofika pale jeneza lilikuwa limefukiwa na mchanga kidogo. Kwa hiyo tulitoa taarifa polisi, polisi wakafika wakaidhinisha kwamba tulifukua ile jeneza, tukafukua, na baada ya kufanya uchunguzi tuliona marehemu alikuwepo ndani.
Marehemu alikuwa anaitwa nani na umri wake kama unafahamu?
Marehemu alikuwa anaitwa Veronica, alizaliwa mwaka 1958.
Nyie kama ndugu mnazungumziaje swala hili?
Kimsingi kwanza kama familia swala hili limetushangaza sana. Tunajiuliza mambo mengi kwa sababu hatujawahi kuona kitu kama hicho kikitokea katika maeneo yetu ya wilaya hii ya Mpanda yote na wilaya ya Tanganyika au mkoa mzima wa Katavi. Hatujawahi kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo tumeshangaa sana na kujiuliza mambo mengi tu kwamba kama ni uwezo wa marehemu, alikuwa uwezo wake ni wa kawaida tu, lakini alikuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo tumejiuliza mambo mengi ambayo